World athletes.
Kila laheri kwake Dickson anavyojiandaa. Rais wa ndondi ya kulipwa humu nchini Reuben Ndolo amechaguliwa tena kama rais wa masumbwi ya Jumuiya ya Madola. Ndolo ambaye atahudumu kwa miaka miwili alizoa jumla ya kura 34 baada ya kupata uungwaji mkono kutoka kwa wanachama wengi katika uchaguzi ulioandaliwa Uingereza.
Ya maana zaidi ni kwamba tutasaidia namna gani vijana wetu, na hiyo ndio kitu ya mbele. Ndio maana unaona tayari watu kumbe walikuwa wanajua, ma promoters from Britain wamekuja na wataanza, watasign contract yao hapa na vijana wetu waweze kufaidika. Na katika hiyo fight yao nimeona tayari wameomba kwa Commonwealth, watacheza hizo ma British boxers na Wakenya watacheza katika hiyo Commonwealth hiyo tarehe 21 hapa Nairobi. Wanaanza fight yao ya kwanza.
So the plan is we'll do our first show on the 21st of November, and then going into 2026, we'd want a show a month, every last Friday of the month, basically bringing together the best in East Africa, but also bringing together international fighters to raise the standard. So for this fight, we have 3 international fighters, 2 from the UK and 1 from South Africa. So yeah, it's basically providing a sustainable platform for boxers, coaches, everything, the whole ecosystem to grow up. Yeah.
Haya, Sikri ndio mabingwa wa volleyball.